I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisheni nyote kutoka popote mlipo, popote mnapotutazama, tuna wakujieni kutoka kanisa letu la Gospel Outreach hapa Salgaa. Bwana asifiwe. Majina yangu ni Mchungaji John Gatata. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Leo nataka kuwaletea ujumbe ambao ni sehemu ya pili ya ujumbe ambao tulishiriki wiki jana. Ujumbe ambao unasema kuenenda kwa Mkristo. Wapendwa, tuliona ya kwamba baada ya mtu kupata kuokoka, maandiko inasema sasa ni kiumbe kipya. Anaanza safari mpya kama Mkristo, na safari hiyo ni safari ya kutembea na Bwana. Bwana asifiwe sana. Maisha ya Mkristo yamefananishwa na safari. Hiyo ndivyo maana kama Mkristo lazima ujiulize swali katika safari hii yako ya Mkristo, katika maisha hii ya Ukristo, unatembea aje pamoja na Bwana? Bwana asifiwe sana. Na tukaona ya kwamba kuna mambo katika safari hii ambayo yanahitajika. Kwanza tuliona ya kwamba lazima mtu awe hai, maana mtu aliyekufa hawezi kutembea. Nayo maandiko ikatuambia tufie dhambi lakini tuwe hai katika Kristo. Vile vile tuliona ya kwamba inahitaji kukua. Mtoto akiwa mdogo hawezi kutembea mpaka wakati atakapokuwa na aanze kutembea. So it requires growth. Pamoja na hiyo, safari hiyo inahitaji Mkristo aweze kuwa na uhuru, liberty, maana mtu aliyefungwa hawezi akatembea. Bwana asifiwe sana. Ukifunga mtu hawezi akaenda, hakuna mahali yeyote ataenda. Kwa hivyo hii safari pia inahitaji liberty. Safari hii pia, kwa sababu ni safari ambapo tunatembea katika dunia iliyojaa giza, kila mtu anahitaji pia kuwa na nuru, nuru itakayomumulikia katika hiyo safari. Pamoja na hiyo, kila Mkristo katika safari hii lazima kuwe na progress. Lazima aone ya kwamba ametoka from one point to another. Maisha yako ya Mkristo haitakuwa maisha itakayompendeza Mungu kama jinsi ulivyookoka mpaka leo hii bado umebaki vile vile. Tunahitaji kuwa na progress. Na mwishowe pia tukaona ya kwamba pia kunahitaji kuwa na balance, na balance ambayo inatupea katika maisha hii ya Ukristo ni kuwa tunatembea, balance yetu imepatikana katika maandiko ya Mungu. Kila doctrine ambaye haijaambatana na neno la Mungu, hiyo doctrine si doctrine ambayo iko balanced. Bwana asifiwe. Basi siku ya leo ninataka kuenenda na kuongea sehemu ya pili ya ujumbe huu, nikielezea hii safari ya kuenenda. Maana tulisema safari ya Mkristo ni safari ambaye ni ya kumpendeza Mungu. Yaani kutembea kwetu Lazima kuwe ni kule kutembea ambayo kunapendeza Mungu. Unaweza tembea kupendeza watu, lakini Bwana anakusudia ya kwamba safari yako itakuwa ni safari ya kumpendeza yeye Mungu. So leo nataka kushiriki na nyinyi kwa ujumbe huu, what is a good Christian walk? Bwana asifiwe sana. Ni kutembea gani ambayo itampendeza Mungu? Bwana asifiwe sana. Sehemu ya kwanza tuliona ni mambo gani yanahitajika katika hii safari. Lakini sasa safari hii ya pili tunaona ya kwamba ni hii safari ni safari ya kivipi. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 3 hadi 7 inasema, maana hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu kutakaswa kwenu, mwepukane na usharati. Kila mmoja wenu wajue kuwa kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, na si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyoambiwa kwanza twashuhudia. Bwana asifiwe sana. Nasema nini? Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, it is actually a walk of holiness. Maandiko inasema Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Safari ya kila Mkristo ni lazima iwe ni safari ambayo ni ya utakatifu. Maana Mungu aliyetuita yeye ni mtakatifu. Na maandiko inasema iweni watakatifu kama jinsi Mungu pia alivyo mtakatifu. Wapendwa, kuwa mwenye haki si kuwa mtakatifu. Kunahitajika safari hii ya kuwa mtakatifu. Na hii ndiyo Paulo akizungumzia kanisa hili la Wathesalonike, anawaambia kwamba Mungu hakutuita tuwe wachafu, bali Mungu ametuita katika utakaso. Na hii inamaanisha ya kwamba kuna mambo katika maisha yako lazima uachane nayo, uanze kutembea katika utauwa, uanze kutembea katika hali ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Lakini wacha nikwambie, kuna kitu hapa ambao Paulo anaitilia mkazo sana wakati ananena jambo hii, na ananena hasa juu ya dhambi ya usherati. Paulo akinenea hawa watu anawanenea, na actually hawaambii tu kuwa watakatifu tu, anawaeleza jambo moja ambalo limefanya kanisa la wakati ule na kanisa la saa hii likakosa kumuona Mungu kwa sababu ya vile wamekosa utakatifu. Bwana asifiwe sana. Usherati wakati ule ulikuwa umezidi, ulikuwa katika hali mbaya sana. Paulo akinenea wa Korintho anaongea juu ya kijana ambaye hata alinyang'anya baba yake bibi. Bwana asifiwe sana. Hii mambo haikuanza saa hii, ilianza kitambo. Na hii wakati anaongea katika maeneo hayo, usherati ulikuwa umekithiri sana. Watu walikuwa wanafanya usherati na njia mbaya. Na ndio unaona Paulo Akiongea jambo la utakatifu, anaanza na kunena juu ya hii dhambi ya usherati. Wakati ule kulikuwa pia na mabinti ambao wanaitwa temple prostitutes. Walikuwa ni makahaba wa hekalu. Kulikuwa na watu wakati ule ambao walikuwa wanaabudu miungu. Kulikuwa na wale watu walikuwa wanatoa dhabihu kwa hiyo miungu ya kigeni. Sasa kati ya hii miungu ilikuwa ni miungu ile ya fertility, miungu ambayo ilikuwa inaleta kuwa na nchi izae, kuwa na rotuba. Na sasa kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaenda na kufanya usherati na hiyo watu ambao walifanya kazi katika hekalu ya hiyo miungu. Sasa hii jambo lilikuwa limetoka kwa hiyo madhabahu ya miungu na ikaingia katika nyumba ya Mungu. Sasa Paulo anakemea jambo hili. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio nawaambia sasa, hata katika nyumba ya Mungu kuna watu sasa hivi ambao wanaweza kuitwa makahaba wa hekalu. Maana wako kanisani lakini wanaendelea kufanya usherati wao wenyewe kwa wenyewe tu na hawaoni kama ni kitu. Paulo anakemea jambo hii na njia kali sana. Wapendwa, ujue ya kwamba katika Agano la Kale mtu yeyote aliyetenda dhambi ya usherati adhabu yake ilikuwa ni kifo. Aliuawa kwa kupigwa mawe. Dhambi ya usherati ni dhambi ambaye inamkasirisha Mungu sana. Ni dhambi ambaye Mungu anakasirika. Kumbuka, ndiyo dhambi tu ambayo Mungu ameruhusu waliooana kutengana. Hii dhambi inawaelekeza kwa mauti. Ukisoma katika kitabu cha Proverbs 9 verse 17 inasema kwa Kizungu, stolen water is sweet and bread eaten in secret is pleasant, but he does not know that the dead are there, that her guests are in the depths of Sheol. Bwana asifiwe sana. Yaani maji yaliyoibiwa ni matamu na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza. Bwana asifiwe sana. Lakini huyo hajui kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wageni wake wamo chini ya kuzimu. Hii dhambi ya usherati haifanywi tu mchana mchana. Bwana asifiwe sana. Haifanywi mahali peupe, inafanywa kwenye giza. Watu wamejificha. Bwana asifiwe sana. Wanafikiri Mungu haoni. Sasa mwandishi anasema, yani vitu ya kuiba ni tamu sana. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu hajui ni tamu hii vitu ya kuiba, lakini ndani yake iko na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile unafanya hiyo mambo, ujue unajiingiza katika mauti. Na Proverbs 6 28 inasema, je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Bwana asifiwe sana. Hii dhambi hii ya usherati, Mwandishi anasema unaweza kutembea juu ya moto kweli na usiungue? Wewe ujue tu, wewe unayefanya hii dhambi ujue adhabu yake ni kifo. Inasema ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake, kila mtu amguzaye huyo atakuwa na hatia. Na ndiyo Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 6 verse 18, flee from sexual immorality. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hii ni dhambi mbaya. Hauwezi ukaishi maisha ya utakatifu ikiwa bado unatembea na kufanya usharati hapa na pale. Ushuhuda mrefu, lakini maisha yako, maandiko imesema ya kwamba mtu huyo Anayekanyaga kaa la moto lazima ataungua. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 18 ndio inatuambia likimbieni zinaa. Inasema flee from sexual immorality. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Paulo anasema hii ni dhambi ya mwili wako mwenyewe. Wapendwa, tukimbie, tutoroke kwa hii dhambi ambayo ni dhambi mbaya sana, dhambi ya mauti. Bwana asifiwe sana. Kumbuka dhambi ya usherati, unapofanya dhambi ya usherati, maandiko inatuambia mambo mawili, ya kwamba ya kwanza unafanya dhambi against God. It is a sin against God. Wakati unafanya, unayemchukiza sana ni Mungu. Bwana asifiwe sana. So wakati unafanya hiyo dhambi, jambo la kwanza ujue unamkosea nani? Mungu. Na jambo la pili ni kwamba kama vile tumesoma, ni dhambi kinyume na mwili wako. In other words, unaukosea mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ya usherati unakosea Mungu na unakosea mwili wako. Bwana asifiwe. Maandiko inasema mwili wako ni hekalu la Mungu lililo takatifu. Your body is a temple of the Holy Spirit. So mwili wako ni hekalu la Bwana. Angalia hapa, mwili wako ni hekalu la Bwana. Wakati wa Agano la Kale, katika hekalu la Bwana palipokuwa patakatifu, ni mtu mmoja tu ndiye aliweza kuingia. Bwana asifiwe sana. Katika hekalu la Bwana ni mmoja tu ambaye alikuwa ni kuhani mkuu ndiye aliingia katika mahali patakatifu pa Bwana, katika hiyo hekalu. Wapendwa, hiyo ndio vile Mungu amekusudia ya kwamba wewe uliye hekalu la Bwana, only one person katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Si watu 100. Usihesabie watu ati vile wewe ni shujaa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ushujaa yako inakupeleka kwa mauti. Only one person. And that is the concept of marriage. Mtu mmoja tu ndiye anaweza ingia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Bwana asifiwe. Wapendwa, tujiepushe na dhambi ya usherati. Tukimbie sana. Tukisikia usherati unapitia hapa, tuende mbio. Tukimbie sana, tujiepushe na hiyo. Kwa sababu hiyo inatuweka matope, inatufanya hatuwezi mpendeza Mungu, inatuingiza katika shida hata na mwili wetu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili katika hii safari, wapendwa, nimesema safari ya kwanza ambayo Bwana ametuita ni kutembea katika utakatifu. Na Paulo hapa ameinsist sana juu ya usherati. Jambo la pili Paulo anazungumzia pia katika safari hii ni kutembea katika upendo. Ni katika upendo. Maandiko yanatuambia 1 Thessalonians chapter 4 verse 9. Inasema, katika habari ya upendano hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana. Bwana asifiwe sana. Kwa maana Mnafanya neno hili kwa ndugu wote walio katika Makedonia yote, lakini twasihi ndugu mzidi sana. Maandiko yanatuhimiza wapendwa juu ya kupendana kama wandugu. Bwana asifiwe sana. Kama Wakristo tunastahili kupendana, upendo wa kindugu, brotherly love. Na mnajua kwamba I've always insisted, kwa sababu nimeona kwamba hata katika nyumba ya Mungu watu wameokoka na ni maadui sugu. Bwana asifiwe sana. Unakuta mtu ako na urafiki mkubwa huko nje na mtu ambaye hajaokoka, na ndugu yake ambaye wanaenda kanisa moja ni maadui. Bwana asifiwe sana. Actually hata akimuona anaonyesha wale hawajaokoka, anaambia ona ile shetani, ona vile inatembea. Na wanajifanya vile wameokoka. Na wewe kwani wewe uko upande gani? Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia tupende adui zetu. It is a command. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema unawezaje mpenda yeye Mungu? Hujaona yeye, haujui vile anakaa. Umeshindwa kumpenda ndugu yako, alafu unasema unampenda Mungu. Hiyo ni unafiki. Bwana asifiwe sana. This is a sacrifice, wapendwa. Lazima uende gharama ya kupenda hiyo watu ambao wamekukosea. Bwana asifiwe sana. Hii mambo ya kusema mimi na fulani hatuwezi fungiwa nyumba moja. Basi ujue sasa mbinguni mtaenda wapi? Mtakuwa wapi? Mbinguni mtakuwa wapi? Jehanamu ndio kutakuwa watu aina hiyo, lakini mbinguni mtakuwa wapi? Bwana asifiwe sana. Paulo ana insist tuwe na huo upendo wa kindugu, tupendane sisi wote wenyewe. Warumi 12 mstari wake wa 10, kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatangulia wenzenu. Hatuwezi kusurvive katika hii safari kama hatupendani. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi survive katika hii safari kama ndani yetu hakuna kitu inaitwa upendo. Na hii upendo si upendo wa vile wanasema kwa kizungu, at birds of the same feather fly together. Maana hata kanisani watu wamegawanyika kwa misingi fulani. Kuna vikundi, kuna hii vikundi yenye inajua kusengenya wengine, kuna ile vikundi ya kuangalia watu na macho mbaya, kuna kikundi ingine pale ya wachoyo. Hiyo vikundi ndio Bwana anataka tuondoe hiyo mipaka so that we can love one another. Tukisema tunaenda kwa dada fulani ushirika, kuna mtu hawezi enda huko, huko mimi siwezi enda. Ikienda kwa fulani huko wewe unaenda. Wapendwa, that is not brotherly love. Na neno la Mungu linatuhimiza wapendwa ya kwamba tuweze kuwa na upendo wa Mungu kwa kupendana sisi wenyewe. Chukua dada yako na ndugu yako kama sehemu yako. Kwa lolote unalofanya, ukisikia mwenzako ako na shida, wacha ikuwe ni kama shida yako. Bwana asifiwe. Kanisa la hapo mwanzo walikuwa na upendo mwingi sana. Walienda maili nyingi sana ili waende watembelee ndugu yao ambaye hajakuja kanisa. Wanaenda, hakuja Jumapili, wanaenda kikundi mbali kwa miguu kwenda kumuona mwenzao. Saa hii Hata ndugu yako mko ushirika moja na yeye, mnaishi plot moja, na hata hujui kama ni mgonjwa. Utastukia tu watu wakikuja kumtoa kwa nyumba ni mgonjwa, na wewe uko hapo tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So Mungu anakusudia wapendwa, ya kwamba tutembee katika utakatifu. Jambo la pili, Mungu anakusudia pia tutembee katika upendo, na tukitembea hivyo tutampendeza Bwana. Safari yetu itakuwa ni safari ambayo itampendeza Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So wapendwa, tuna jukumu. Mambo ingine ni ngumu sana. Mambo ingine unahitaji neema ya Mungu. Mambo ingine sio rahisi. Wakorintho wa kwanza 13, nikimalizia juu ya upendo, inasema basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililoko kuu ni upendo. Nasema inadumu imani, inadumu tumaini, inadumu upendo, lakini kwa hayo yaliyo kuu sana ni upendo. Wapendwa, tuzingatie upendo. Wacheni tuishi maisha ambayo itampendeza Bwana. Katika safari hii, jitahidi sana kile unafanya liwe linampendeza Bwana. Joseph aliposhikwa na mke wa Potiphar alisema, inawezekanaje mimi nifanye dhambi dhidi ya Mungu wangu? Hata na wewe, whatever you do, let God be in your mind, ya kwamba whatever you are doing, you are doing against God's will. Usiendelee kufanya hata kama ati unataka kupendeza watu. Na Mungu wa uzima awabariki sana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, twaja mbele zako asubuhi ya leo. Twakushukuru, tunakuinua. Na hivi sasa tukiwa mbele zako, twaomba Mungu utusaidie kila mmoja baada ya neno hili, ya kwamba tutafanya bidii kuwa watakatifu kama vile Bwana umetuamrisha tuwe watakatifu. Pia Bwana, tunaomba neema yako juu ya maisha yetu, ili tuweze Mungu kuwa na upendo, hata kupenda ambao waliotukosea. Mungu, tunajua ni gharama, lakini tuko tayari kugharamika kwa ajili ya kutembea safari ambao ni kutembea ambayo itakupendeza wewe. Tusaidie Bwana, saidia kila mmoja wetu, katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Amen.